Maji. Karibu katika kipindi hiki kizuri kabisa cha This Morning na Susan. Ni mimi mtangazaji wako Susan Samuel Steven na naongelea kutoka studio za CS Limited zilizoko Mikocheni, Dar es Salaam. Kipindi hiki kinakupatia dondoo mbalimbali zitakazoweza kusaidia uweze kupambana na maisha yako ya kila siku. Kipindi hiki kinapatikana kwenye online TV yetu ambayo ni CS Online TV. CS Online TV. Unapoingia kwenye peji yetu usisahau kusubscribe. Kile kidude cha subscribe unakibonyeza ta ili uweze kujionea mambo mbalimbali mara tu yanapotokea. Haya, leo bwana, kama mnavyofahamu Christmas ndo hiyo inabisha hodi, yani imekaribia karibia. Kwa kweli mimi ninachopendea mwezi wa Disemba mwenzenu ni zile shamra shamra, cheleko cheleko, yani masikukuu kama yote. Da. Lakini bwana, kuna ndugu zangu hawa huwa ambao ikifika Disemba mosi tu huwaoni da. Yani wanasemaga oh, sisi tunakwenda kuhesabiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Christmas yote wanatoweka, yani mambo yenyewe ni full shangwe kabisa. Kama mnavyofahamu kuwa mara nyingi sasa baada ya shamra shamra hizo, yani inapofika ile Januari mosi, kuna kuwa kama na kata fulani fulani hivi, yani watu kama hawajielewi, wamechanganyikiwa changanyikiwa. Baba mwenye nyumba kong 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 anagonga hodi, jamani ye, kodi yangu. Kuna wengine ada za watoto mnatakiwa kwenda kulipa, tunatakiwa tulipe ada za watoto. Kuta ulimkopa ndugu yako huko kwa ajili ya shamra shamra. Sasa simu kila wakati ukiona simu unaiona ya moto namna hii, yani kila kitu ambacho unaweza kukiona wewe bwana kibaya kinatokeaga wakati wa January, eh? Sasa uzuri wa dondoo ya leo na kuletea mbinu nzuri sana ambazo zitaweza kukufanya sasa wewe uwe bado na neema. Yani ikifika January, yani wewe miguu yako juu, unapuliza mluzi, unakunywa drink yako, huna hata tatizo hiyo, yani baada ya shamra shamra. Simaanishi ujifungie ndani eti kwenye sikukuu eti hutaki kusherekea, hapana. Sasa ni namna gani unaweza ukapata neema? Hebu kaa nami basi ili uweze kufaidi dondoo hizo. Kitu cha kwanza kabisa, kwanza andaa budget. Budget, budget, budget. Hakuna kitu kizuri kama kuandaa budget ya mapato na matumizi yako ya mwezi. Sasa ukiangalia mwezi huu wa Disemba, hebu kaa chini, andika mapato yako. Kama una mke au mume, changanyeni mapato yenu, halafu muanze kupanga matumizi yenu. Yale ya msingi. Kwanza wanaitaga basic needs. Unakuta mfano umeme, unakuta maji, unakuta chakula, mafuta ya gari au nauli, simu na kadhalika. Hizo zinaitwa basic need, yani vile vitu ambavyo ni lazima uwe unavitumia. Ukimaliza hapo sasa, angalia mwanzoni mwa January kuna vitu gani ambavyo vinahitaji kulipwa. Kumbuka, unajua malipo ya Disemba kwa wafanyakazi wengi yanakuwaga yanawahi. Kwa hiyo ni rahisi sana kuyameza. Ukilipwa tarehe 21 au tarehe 22, unaanza kufikiria Christmas. Unasahau January, unaona una hela nyingi, kumbe hela zote hizo zinaenda kulipia madeni kipindi cha January. Vitu kama kodi, ada za watoto kama nilivyosema, pamoja na akiba kwa ajili ya mwezi wa January, lazima uvizingatie kwenye bajeti yako. Kwa nini watu wanasema January ni mwezi mrefu sana? Ni kwa sababu hela inakuwa iliisha Disemba. Kwa wanaona kama January ina siku 40, lakini sio ukweli. Sasa ndugu yangu, ukimaliza hapo, hela inayobaki unaweza ukajimwayamwaya na sikukuu. Hutakuwa na matatizo na mtu wala hutakuwa na stress pindi inapofika January. Lakini kitu kingine, chagua muda kuliko pesa. What do I mean? Wazungu wanasema time over money. Hakuna kitu familia jamani, especially sisi wanawake na watoto tunapenda kama muda na familia. Muda bwana unazidi hata, unajua zile zawadi expensive, unaenda kumnunulia kitu cha gharama. Muda unazidi hata hivyo vitu vya gharama. Hata kama umenunua zawadi, jitahidi zisiwe juu ya uwezo wako. Huwezi kumplease mke wako au mtoto wako kwa kununua vitu vya gharama, baadaye unakuja kupata stress, kwa sababu kumbuka hiyo stress itakuja kuipata baadaye, familia yako itaathirika. Familia yako itaenjoy zaidi wakipata muda na wewe, lakini wakati huo huo unasave hela hivyo. Lakini kitu kingine, nenda sehemu ambazo hazitumii hela nyingi jamani. Kama familia yako kwa mfano inapenda kwenda ufukweni, Chagua fukwe ambazo hazina viingilio au haziuzi vyakula vya bei ya juu. Unakuta familia ina watu labda 7. Imagine unaingia kiingilio cha watu wote, vyakula vya bei ya juu, lazima ndugu yangu mifukoni kutatoboka. Lakini kama familia yako inapenda labda movies, huna haja ya kwenda kwenye matheater. Unaweza ukarenti movie, ukakodisha movie nyumbani kwako, ukaangalia vizuri na familia yako ikaridhika kabisa. Lakini wakati huo huo hela zako unakuta una save. Lakini vile vile mambo ya kukopakopa kipindi cha sikukuu, ndugu yangu, jitahidi sana ujizuie. Mimi najua unatamani kuwa na hela nyingi za kutosha kabisa kwa ajili ya kuifurahisha familia yako. Lakini mambo ya kukopa baadaye, ile headache au kichwa kitakapoanza kukuuma, ndio hapo familia matokeo yake itaanza tena kukulaumu. Utawapa familia yako wakati mgumu bure baada ya sikukuu kuisha. Kwa hiyo jitahidi sana sana utumie pesa zilizo ndani ya uwezo wako, maana baadaye utalazimika kulipa hela ambazo basically hauna. Lakini kitu kingine, usifanye vitu kwa mashindano. Yaani kwa sababu shogangu nimemwona ameingia Mlimani City, kafanya bonge la shopping kwa familia yake. Mimi atanikoma yule. Mimi na mimi ngoja niingie niende nikamuonyeshe mimi ni nani. Unaenda kujikokotoa, unaenda kufanya shopping ambapo hela hiyo haipo. Matokeo yake inakugharimu sana, kwa sababu kwanza hujui mwenzako hiyo hela aliipanga vipi. Ukute mwenzako toka mwanzo wa mwaka alijisevu akajichanga mwaka mzima, wewe hujui, unakurupuka tu, unaigaiga, matokeo yako unaanza kulialia baada ya sikukuu. Mambo ya kulialia kwa kweli hayapo. Jipangie muda ambao familia yako imepanga, yani jipangie ile mipango. Jipangie mipango ambayo familia yako imepanga. Usiangalie mwenzako amefanya nini, maana kila mtu ana mipango yake na bajeti zake, au sio bwana? Lakini kitu kingine, usiogope kufanya kazi ya ziada ili kuongeza kipato chako. Unajua hapa bwana, watu wengi sana wanahisi kwamba Disemba ni muda wa kupumzika. Aliyekwambia kwamba Disemba ni lazima watu wapumzike ni nani? Sio lazima. Yes, ukiwa umejipanga kwamba mimi Disemba nitapumzika, ina maana huko nyuma ulifanya kazi, sawa. Lakini sio mbaya wala sio dhambi kufanya kazi kipindi cha sikukuu. Ndio maana hata ukitoka huko barabarani unakutana na watu, maduka yamefunguliwa kwa ajili ya kutuhudumia. Ukiona bajeti inapoya poya, usisite hata kufanya overtime. Kama ni kazini, chukua vi overtime. Kama ni biashara, fanya kazi hata mpaka saa 4, saa 5 usiku. Sio mbaya, itakusaidia kujiongezea kipato cha ziada. Msisahau kusubscribe ili kuweza kuendelea kuburudika na dondoo mbalimbali pindi zinapotokea. Kumbuka unaingia CS Online TV, unabonyeza subscribe, unapata mambo mazuri kabisa. Ni mimi mtangazaji wako Susan Samuel Steven, niwatakie sikukuu njema kabisa. Hadi wakati mwingine, asanteni sana na kwaherini.